Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli umefanya kazi kubwa, lazima tukuheshimu. Sisi wa jumuiya wazazi ngazi ya mkoa, sio ngazi ya mkoa Mara tu, na ngazi ya taifa, kwa hayo uliyofanya tutajibu. Lazima twende tukatafute walipo wanachama wetu tuwasalimie. Wakati mzee akitoa taarifa yake, mzee nani yule amesema wewe umekuwa wa kwanza. Mzee Kea, tukushukuru sana, umetushitaki. Sasa tutakuja. Mzee Kea, simama tukupigie makofi. Simama Kea wakuone. Huyo hapa ametushitaki kwamba hatuji huku, tutakuja sasa. Mtachoka. Katibu wa chama amesema yeye ndo ataanza wa kwanza kuja kwenye mkutano wake wa chama. Mpigie makofi katibu wa chama. Lakini Mheshimiwa Chandi anawasalimia sana, mwenyekiti wenu wa mkoa. Tulimchagua, anawasalimia sana, anajiandaa kuja tena. Mzee Magachuma mnamfahamu eh? Ametuma salamu na yeye sasa atakuja kuwasalimia Mzee Gachuma hapa tuweze kumuona tukaongea naye. Hawa wamesema watakuja kwa ajili yenu. Leo tumekuja na kijana wenu ambaye ni mkwelima wenu. Mkwelima oye! Ndio maana mlipeka ule mziki kama sindika, eh? Unasemaje ule mziki? Atasindika hapa, atakuja. Mmemuona mkwelima wenu na amesindika tukamuona hapa, na sasa tumefungulia hatua ya kuja. Sasa mheshimiwa, mimi nikatie kidogo niseme hivi, katika taarifa ambayo nayo kuna watumishi wachache katika hospitali yetu. Nikuombe mheshimiwa, kwa kuwa kina mama wamesema na mzee nani amesoma taarifa yao, watumishi wachache katika hospitali yetu, nimuombe muuguzi mkuu, hasa hasa mheshimiwa mkuu wa wilaya, tuwalete watumishi, sio wale wanaokuja kuanza kazi. Watu wengi wanadhani visiwani ni sehemu ya adhabu. Kwa hiyo ukitenda kosa kule wanakuambia tutakupeleka Rukuba. Wanafikiri ni adhabu. Rukuba sio adhabu. Wanakaa wananchi wa kawaida kama sisi. Tuwalete wale ambao ni wazoefu, waliofanya kazi kule hospitali pale Musoma, na wao waje huku. Wale wageni wanaokuja nao wabaki kwanza kule, wajifunze, wapate uzoefu waje. Kwa hiyo isije kaonekana sisi sasa tutapeleka adhabu kwa wanaokuja akitoka chuoni tu moja kwa moja Rukuba. Hapana. Akija akae kwanza naye pale, walioko pale ndio waletwe hapa ili wananchi wawaone. Ndiko ombi langu la kwanza. La pili, hiki kisiwa kina watu 6,429. Ni kikubwa. Wameomba mikopo. Kwa kuwa kiongozi upo, hao watu wanapata kupata mikopo. Ile mikopo ya wavuvi, uwaeleze wanaipataje mikopo ya wavuvi. Kweli si kweli? Lakini wanaomba vile vile wapate vizimba. Kwa kuwa wewe upo kiongozi mkuu, mambo ya vizimba unavielewa, basi wanataka vizimba. Vile vile wanataka boti za kuvua za kisasa, zile ambazo Mama Samia huwa anatoa. Wako tayari kununua, wako tayari kukopa. Kweli si kweli? Wako tayari. Nafikiri yeye kwa kuwa amekuja kiongozi atayajibu, anayajua namna gani amekuja kuongea na nyie ili tuweze kutoka hapo tulipo. Lakini nimshukuru sana mkuu wa wilaya, amezungumzia yule mama yao kwamba mama yao akija mwambie baba yao yupo, amekwisha ingia, mpigie baba yao simu. Baba yao akicheza akishochukua tu, na mimi babu yao nipo. Sasa kuna babu, baba na bibi yule mama. Sasa mama atashinda baba. CCM oye! Wamezungumza kwa uchungu, kwa kuwa mkuu wa wilaya ni mwenyeji wa mambo haya ya mama yao. Kule Rorya walikuwepo, akawaondoa, kumbe walikimbilia huku. Sasa waambie yule aliyekuwa Rorya amekuja tena Musoma, sasa waje waone moto. CCM oye! Aliyekuwa Rorya amekuja wapi? Na amesema sasa muambie baba yao yupo. Nitaomba kabla ya kuondoka hapa awape namba ili mkiwasikia muampigie baba yao. Watakuja na gari kasi kweli kweli na tuwadhibiti watu kama hao. Lakini tutoe taarifa kwa watu ambao hamuwajui, wanaingia kwetu hamuwajui, wahamiaji haramu. Mjulisheni baba yao, na jina lako sasa utakuwa baba yao. Mjulisheni baba yao ili sasa hata wahamiaji wale haramu waweze kuondoka. Kingine nishati, atazungumza nishati ya umeme na mambo ya kuoje. Wamelalamika wazee pale kwenye kigoda kwamba nishati imepanda 2000 kwa uniti moja, atazungumza yeye mwenyewe. Kingine ni maji safi. Wanataka maji salama. Hayo sio maji salama. Wanataka maji, watu wanywe maji wanenepe hapa kisiwani.
CCM inawalinda na CCM itaendelea kuwalinda, si ndio? Amesema katibu wa chama hapa, CCM yuko pamoja na nyie, na ndio maana mmejiandikisha wengi. Waliojiandikisha na vya kupigia kura, nyosha mikono. Vile vya kupigia kura wote, piga makofi.